Yes bwana, it's a beautiful day. Bwana, leo nimekutana na Mr. Pimbi, mzee wa fact, anakuambia the home of fact. Pimbi, inakuwaje?
Gudi gudi mzee baba, mambo naje?
Alhamdulillah.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Inapanda?
Nini?
Saumu.
Haipandi, si ndio neno unataka kulisikia?
Eh?
Haipandi, si ndio neno unataka kulisikia?
We.
Maana wewe mnafiki sana.
Okay, twende moja kwa moja kwa kile kitu ambacho kimeweza kutuleta hapa. Tumeona kwamba usiku wa juzi kuamkia jana tumeona Harmonize pamoja na Baba Levo pamoja na Kusaga waliweza kuwa pamoja, na mwisho wa siku tukaja kuambiwa kwamba kila kitu kimeweza kwenda bin sawia, yani kwamba kile ule utofauti baina ya Harmonize pamoja na Baba Levo umeweza kuisha, kila mtu ameweza kumaliza tofauti zao. Lakini kuna kitu ambacho Baba Levo hapo jana wakati anaongea na waandishi wa habari alisema kwamba alipokea simu kwa Kusaga kwamba anahitajika, na baadaye Baba Levo akamwomba Diamond, akamuuliza bwana niende, jinsi ambavyo alivyosema Baba Levo, naye akasema bwana akamsikize mzee, kwenda kule akamkuta Harmonize, wakapiga story moja. Kati ya kitu ambacho amezungumzia ni swala la wao tofauti zao, na anavyosema kwamba Baba Levo amemsamehe, lakini kesi bado haijafutwa mpaka pale ambapo Harmonize ataweza kulipa gharama zote ambazo Baba Levo ameweza kuzitumia katika kufungua kesi, mara hospitali, vitu kama hivyo. Neno lako lipo wapi? Fakti zako zipo wapi?
Kwanza nianze kwenye sakata hilo la kusema kwamba wameitwa na Joseph Kusaga sijui nini. Kitu watu wasichokijua ni kwamba Harmonize alishatangaza kumaliza matatizo yake na watu wote ambao hayuko nao sawa. Kama unakumbuka, aliwahi kuandika ujumbe mkubwa sana kwamba anatimiza miaka 30. Anataka wakati akiwa anatimiza miaka 30 awe amemaliza matatizo yake au amemaliza ugomvi baina yake na maadui zake au watu ambao haelewani nao. Lakini wakati huo huo akiwa anatimiza miaka 30 anataka awe serious katika mahusiano yake na hatimaye afunge ndoa. Kwa hivyo ni vitu ambavyo Harmonize alijiwekea kuvifanya pindi anapokuwa anatimiza miaka 30. Na show ya kwanza aliifanya Moshi, alitangaza atampigia Diamond Platnumz. Kwa bahati mbaya Diamond hajapokea simu.
Kwa simu ipigwa kweli.
Simu ilipigwa ila Diamond hakupokea simu. Kwa alivyokutana naye pale kwenye iftari ya mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akamfuata kumaliza matatizo naye, na wakaongea vizuri, wakazungumza. Hali kadhalika tukaona pia amekutana na Baba Levo. Hii kukutana na Baba Levo ndio ile ile kauli mbiu yake aliyosema katika miaka yake 30 anataka awe amemaliza matatizo ama tofauti zilizopo baina yake na watu ambao wanamzunguka. Kwa hiyo Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wako wanamzunguka. Kaongea na Kusaga, Kusaga akamwita Baba Levo, wameyazungumza, wamemaliza. Sawa. Na kabla ya Diamond na Baba Levo alianza kwa Rayvanny kama mnakumbuka. Kwa hiyo dhamira na lengo la Harmonize ni kumaliza tofauti zake na watu ambao hayuko nao sawa, na tayari kashafanya. Sasa kama Baba Levo yeye atashikilia kesi, atafanyaje sijui, sisi hayatuhusu. Sisi tunaangalia dhamira ya Harmonize ilikuwa ni nini, sio kujiokoa kutoka katika kesi ya Baba Levo. Dhamira ya Harmonize ni kutumia pia mfungo huu mwezi wa Ramadhani. Yeye ni mtoto wa Kiislamu, haipaswi kuwa umefunga alafu unatofautiana na watu uzungumzi nao. Amelimaliza hilo. Nakutajia kituo kinachofuata, Chibaba, Angela, Kili, Chidi. Hawa wote atamaliza nao matatizo. Lakini sasa tupo tunazungumzia swala la Baba Levo pamoja na nani? Na Harmonize. Kwa hiyo Harmonize ametimiza moja ya vitu ambavyo alijiwekea. Ameshakutana na Baba Levo, amezungumza naye. Na Baba Levo kauli ya kusema kwamba kesi iko mahakamani. Huu ni mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa pili.
Anasema kwamba Harmonize aliomba udhuru kwamba mamake anamuguza na akaenda Uturuki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kutambua sheria basi mahakama nayo ikampa muda Harmonize.
Sio kweli. Udhuru ya miezi miwili. Yaani Harmonize ana udhuru miezi miwili. Kila siku tunamuona Harmonize yupo Bongo hapa. Udhuru gani?
Kwa Uturuki ya kwenda.
Sasa mtu Uturuki kwa mtu kama Harmonize ni leo kaenda, siku mbili siku tatu karudi zake.
Na mama alikuwa anaumwa lakini.
Hiyo taarifa mimi sina kwamba mama alikuwa anaumwa. Lakini swala la Harmonize kwenda Uturuki ni jambo jepesi. Usielewa? Na Baba Levo anatafuta tu visingizio vya kuanza kuongea sijui nini na nini, lakini hakuna kesi mahakamani.
Okay, kuna moja kati ya kitu ambacho watu wamekuwa wakijiuliza. Imekuwa ni kawaida kwa Harmonize inapotokea tatizo waga anamkimbilia Kusaga kuweza kutatua matatizo yake. Pengine kwamba kulikuwa kuna haja gani ya Harmonize kuweza kumfuata Kusaga kuweza kumaliza tofauti yake na Baba Levo? Kwa nini wasingekaa management ya Konde Gang and then wakamfuata Baba Levo akaweza kumaliza?
Wale management na wasanii wote wana tofauti, hawako sawa. Umeelewa? Kumbuka Jembe ni Jembe ndiye aliyemsaidia Harmonize kutoka WCB. Sasa hii management ya WCB inakaaje na mtu ambaye wanachuki naye? Hayo mazungumzo nani atayasimamia? Si umeelewa? Watatoka hapo hakuna maelewano. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo ni rahisi sana watu kumsikiliza, hasa watu wa entertainment, hakuna msanii yoyote atakayetokea ama mdau yoyote wa entertainment aitwe na Kusaga apuuzie. Si umeelewa? Kwa hiyo Harmonize alienda sehemu sahihi kwa Kusaga. Kusaga ni mtu ambaye anasikilizwa sana na watu, lakini pia ni mtu ambaye hana tofauti na wasanii, yani hana shida na wasanii na wadau mbalimbali.
Moja kati ya mazungumzo ambayo Kusaga baada ya kuweza kuwapatanisha alimwambia kwamba tukutane bichi. Umeona? Na Harmonize baadaye akasema bana tukutane kasino. Akasema utanipiga tena. Vitu kama hivyo, utani katokea pale. Pengine Baba Levo ashaanza kumhofia Harmonize.
Hakuna, zile ni jokes. Unajua Baba Levo ni kama anatafuta trending. Nyinyi ukichunguza kwa makini, yale ni mazungumzo ambayo yuko serious, yako serious. Lakini mtu unaona anaweka jokes ndani yake. Hivi vitu havihitajiki watu wanapokuwa wako serious. Ndio shida ya Baba Levo. Jokes ni nyingi sana kuliko serious.
Moja kati ya kitu ambacho uliweza kukiposti katika ile video, yani ulivyoposti ile video, baadaye ya ukaja kushusha caption ukasema kwamba kupatana kwa Harmonize na Baba Levo kunaleta afya muziki. Pengine watu wakataka kujiuliza, Pimbi amelenga nini haswa? Afya music ambayo anazungumzia ni afya aina gani?
Ushirikiano, umoja ni kitu ambacho kinasaidia sana watu kufika mahala ambapo wanatakiwa kufika. Ukiwa na safari yoyote, mko katika safari, alafu nyinyi nyote mlioko katika safari hamna maelewano mazuri, wafikia safari mtafika salama kweli? Ni ngumu sana kufika salama. Kuna mahala mtataka nyinyi mpumzike, wapo watu ambao hawatahitaji mpumzike kwa sababu wao hawajisikii kupumzika. Umeelewa? Kwa hiyo Harmonize kuweka peace ama kuwepo kwa maelewano baina ya Baba Levo na Harmonize, tafsiri ni kwamba zile chuki zinaondoka. Chuki ni moja ya vitu ambavyo ama adui ambaye anakandamiza muziki wetu wa Bongo Flava. Sio, umeelewa? Imefikia hatua Harmonize anatoa wimbo watu wanaukosoa bila sababu. Umeelewa? Imefikia Harmonize akiwa katika show watu wanatafuta sehemu ya kukosoa. Kwa hivi vitu vimekuwa havina afya katika muziki wetu. Wakati wenzetu Ghana, South Africa, si wapi hawana hivyo vitu na muziki wao umefika mbali. Sisi hatufiki mbali kwa sababu sisi kwa sisi hatuko sawa, tuna tofauti. Kwa hiyo hatuna ushirikiano, hatuna umoja. Huwezi kuendelea.